Naombeni siku ya tarehe 14. Naomba kina mama wenzangu. 14 mama ametupa heshima kuja kuzima mwenge kwenye mji wetu. Kwanza kwenye maeneo yetu tuboreshe huduma. Tuwe wasafi, kumwagamwaga maji na nzi na vyombo vijaoshwa turekebishe. La pili, sisi wenyewe kama mlivyopendeza. Mama lishe wa Babati bwana. Haya bwana, shikamoni. Wote wanawanja na lipstick. Shoga umependeza. Sisi wenyewe, maana wageni watakaokuja watakuja wengi sana. Mji huu kwanza kuna wiki ya vijana. Itafanyika pale stendi ya Noa kama sikosei. Si ndio? Stendi ya Noa. Ile wiki ya vijana tu, vijana nchi nzima wanahamia hapa, wana shughuli yao. Watakula, watakunywa, watakula kwa mama lishe. Tena Watanzania wanavyofahamu, ukitengeneza sehemu nzuri wala hawataki. Wanataka pale pale kwa mama lishe. Yaani watakuja, mtapata wateja wa kutosha. Ikiisha wiki ya vijana, watakuja viongozi, watatangulia kureki njia kabla mama hajafika. Huu mji tunavyoongea na ninyi umeshajaa hoteli mpaka Singida. Sasa tunatafuta mahali pa kuweka mpaka Kondoa. Gesi zote, hoteli zote, hata kama nyumba yako unayo ambayo huitumii, njoo isajili kwetu. Nenda kamwone katibu tawala wa wilaya, mwambie nina nyumba. Yaani itafikia hatua watu hapa tutaachia nyumba kwa sababu wiki mbili mji umejaa, hakuna mahali pa kuweka wageni. Sasa hao wageni si watataka kula? Kwani wamekuja na majiko? Majiko si ndo sisi? Tutapika, tutapakua. Cha msingi kiwe cha moto, kisio cha baridi tu. Wasije wakarisha wakasema hawa Babati haturudi tena. Kwa hiyo niwaombe mamalishe wenzangu, hakikisheni tunapokea wageni, tunawapokea vizuri, tunawaandalia chakula vizuri kinakuwa cha moto. Lakini siku ya Mama Samia atakapokuja, niko chini ya miguu yenu. Pikeni mapema, kifunikieni na moto taratibu taratibu, njooni uwanjani tukamlaki mama aliyetuletea riziki. Atajisikia vibaya uko bize kwenye mama lishe yako, wewe pika, ukishamaliza mwachie mtoto aendelee kuuza. Mwambie hizo ni portion 5. Ufuate ile portion 5 baadaye, maana kabla hujatoka zinakuwa zimeshaisha kwa sababu mji utafurika. Niwaombe sana tukashikamane siku hiyo kuhudumia Babati. Na mimi mbunge wenu niko pamoja na ninyi. Na niwahakikishie hii ni rasharasha tu. Wale ambao walikuwa hawajui wanaitiwa nini wakasema hata mimi siendi, shikamoni. Waliofika karibuni. Tujiandikishe, tuwe na uongozi wetu, tutakutana tena ya leo rasharasha. Wakati tunapitisha bajeti ya nishati, Mheshimiwa Rais ameelekeza mara nyingi kwamba tuepuke kutumia mkaa kwa sababu tunaharibu mazingira na mvua zinakatika. Mheshimiwa Rais chini ya Wizara ya Nishati akaamua kuelekeza kupitia Mheshimiwa Waziri wake aliyekuwa kipindi hicho Mheshimiwa Makamba Januari na naibu wake Mheshimiwa Byabato kwamba watatugawia wabunge wa majimbo yote na wabunge wa viti maalum, kila jimbo wapewe mitungi 100 ili wakawagaie watu wao, wawaambie jamani, matumizi ya mkaa naomba tupunguze kidogo kidogo, japo hatumalizi kidogo kidogo. Mabalozi wangu wanatafuta kura usiku na mchana kule hawalali. Nikawagaia mabalozi watu wakatukana, nikamwambia Mungu asante, nipe uvumilivu hata kesho siku. Mheshimiwa Rais akatupa 100 100 mkagawe. Ilivyofika hapa nikaambia ninyi ndugu zangu hawa niacheni kwanza. Hii mitungi mama amenipa, mimi mbunge wa jimbo mwanamke. Nakwambia hapa siri wanaifahamu. Tangu jana nauliza eti niwagawie nani? Mwingine anasema wagawie watu fulani, wagawie watu fulani, wagawie watu fulani, watu fulani, watu fulani. Kuna watu hawajapata, kuna watu hawajapata. Nikamwambia asanteni, niwaambie kitu. Ninakwenda kuwagawia mamalishe. Kwa nini mamalishe? Mamalishe ndio wanaopika. Ndio wanaambiwa nataka chai ya moto. Haya, mkao umezima shoga. Anaipataje chai ya moto? Unapuliza wewe, hata uwaki mvua inanyesha, mkaa huonekani. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, haya maamuzi nilofanya, wengine watakuwa wamenuna, wengine watakuwa wameona nimewapunja. Naombeni mpokee hichi kidogo ambacho nimekipata kiwasaidie.
Chai mapema na mboga. Najua ugali utakuwa umepika kwenye mkaa, lakini kile kimboga kilichopoa kipashe upesi upesi ili wateja apate cha moto.
Kwa majina naitwa Rosemary Warioba Maswi alimaarufu Mama Salema. Mimi ni mamalishe wa Babati. Ninapenda kutoa shukrani zetu kwa mbunge. Mbunge ameona ni vema atusapoti sisi wa mamalishe kwa kutupatia mitungi ya gesi ambayo itaweza kutusaidia sisi kufanya shughuli zetu za kila siku. Pia tunapenda kutoa shukrani kubwa kwa mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona sisi watu wa Babati tunastahili kupewa fursa ya kuuzima Mwenge wa Uhuru. Toka Tanzania ianze hatujawahi kupata hiyo fursa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutupatia hiyo nafasi nzuri. Mwenge wa Uhuru mwaka huu utazimwa mkoa wetu wa Manyara, Babati mjini. Kwa hiyo tunafurahi sana na pia tunamkaribisha. Napenda kuwaambia wamama wenzangu kwamba tujitokeze, nchi ni ya kwetu wamama, viongozi wengi wengi karibu mkoa wetu wengi ni akina mama, tuwasapoti ili mikoa mingine ione mfano kutoka kwetu kwenye mkoa wetu wa Manyara.
Kwa jina langu naitwa Epi Masawe, ni mjasiriamali, ni mama lishe. Kwa siku ya leo tuna furaha kubwa sana. Haswa tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Babati mjini, pia naibu waziri wa Katiba na Sheria. Ametambua ni jinsi gani wakina mama tuna uhitaji mkubwa, kwa sababu wakina mama ni jeshi kubwa. Tukijaribu kuangalia pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, pia naye ni mwanamke, na akaona kundi kubwa lenye uhitaji ni kina mama mama lishe. Vile vile dhumuni la kutupa mitungi hii ni fursa tulionao mbele yetu. Tukiangalia Mama Samia amechagua mkoa wetu wa Manyara, pia wilaya ya Babati mjini kuwa siku ya kilele cha kuzima mwenge katika tarehe 14 ya mwezi wa 10 itakuwa wilayani Babati mjini. Kwa hiyo akaona ni vizuri sana kwamba wakina mama siku hiyo ugeni mzima unapokuwepo, kabla na baada, watakapopita kwenye maofisi yetu wakapata chakula kizuri na kitakuwa ni chakula cha moto. Ndio maana amechagua kutupa mitungi ya gesi ili tuweze kurahisisha, akitambua kabisa kwamba mama ni jeshi kubwa. Hata asubuhi mtoto anapowahi aweze kuwahi shule atatumia mtungi wa gesi. Tunamshukuru sana Mama Samia. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Babati mjini na pia naibu waziri kwa kutukumbuka sisi wanawake wajasiriamali.
Uongozi siku zote unahitaji mtu anayejitoa. Jamani, tumpe makofi mwenye mheshimiwa wetu jamani. Uongozi siku zote ni mtu anayefanyeje? Anayejitoa. Kiongozi huwa hajikwezi hata siku moja. Tunapopata uongozi sisi, yani nyinyi ndio mabosi zetu sisi. Lakini sio kama tunapata uongozi ndio tunakuwa mabosi, hapana. Kwa hiyo kwa heshima kubwa jamani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Pauline kwa kitendo kizuri alichofanya. Amekumbuka mama lishe na kutaka kukumbuka watu wengine, lakini akasema wakina mama kwanza. Na wakina mama wenyewe ni mama lishe, ili angalau watu wapate testi ya chakula cha moto. Jamani, si amewajali? Si ndio jamani? Kwa nini tusimpongeze na kumpa shime mama yetu?
Lakini bila wivu akasema hapana, nataka nimshike mwanamama mwenzangu, mama lishe, au sio bwana? Sasa hilo muangalie upendo uliokuwepo kati ya yeye na nyie. Sasa muondoke na hiyo message, au sio bwana? Kwamba huyu yeye ana mamalishe lakini bado akasema hapana, wamamalishe wengine ni washike mkono. Kwa hiyo mimi niseme Mheshimiwa Mbunge, asante sana, na sio kwamba wewe umejiheshimisha mwenyewe, hapana, umetuheshimisha sisi. Sisi ndo madiwani na sisi ndo tunatembea kifua mbele kutokana na wewe, au vipi? Hapo vipi? Oryx sasa mkichukua sawa, mkawaambia wateja wengine kwamba mzigo ni wapi? Oryx, au sio bwana? Kwa hiyo naamini ukishachukua huo mtungi, ukichukua huo mtungi utakuwa umejaa, si ndio bwana? Uko full. Sasa ukiisha una mambo mazuri, tunaendelea kujaza ili tuweze kuhakikisha na wengine wanapata. Mnajua wakiendelea kupata faida, au sio bwana? Wakiendelea kupata faida na wengine wanaendelea kufanyaje? Waendelee kupata. Mheshimiwa Mbunge, umefanya kazi nzuri sana, mimi nimeipenda.
Pamoja sana hapa kuna watu wa Maisaka, kuna Babati mjini, kuna Wanangara na kadhaa. Maisaka pia mpo eh? Mashaallah, asanteni sana kwa kuwakilisha.